Washambuliaji hatari sana kupata kutokea katika soka la Tanzania. Ulikuwa unamalizia pale mkiongo mkongwe. Mayele ana deserve kuchukua tuzo hii ya kuwa mchezaji bora wa vilabu vya ndani. Samatta shachukua hii.
Don't deserve sasa
Kwanza umesikia swali? Anasema ni mshambuliaji bora kupata kutokea Tanzania. Unakubaliana naye?
is one of them.
Washe kutokea wengi kwa nyuma.
One of them.
One of them. Yes. Yani you mean kwamba kwa wachezaji ambao wapo wametoka nje ya Tanzania? Sema is one of them.
Okay.
Ni miongoni.
Kwa hiyo ni sehemu.
Ni sehemu, ni miongoni mwa wachezaji. Kwanza unajua kuna baadhi ya vitu miongoni. Kwanza ni miongoni mwa wachezaji kati ya wachezaji waliotoka nje ya Tanzania kuweza kufanya vizuri katika football ya nchi yetu.
Yes. Bora.
Nadhani una kumbukumbu ya baadhi ya wachezaji walikuwepo kina Emmanuel Okwi hapa, nadhani unakumbuka MK14, nakumbuka wamefanya vitu vingi sana.
Yeah. Okay, MK14.
So ni kwa heshima is among one of them, miongoni mwa washambuliaji.
Okay. Hakuna doubt.
Hakuna doubt ni miongoni mwao. Deserve kwamba he deserve to be one of the, yani kuchukua tuzo depend na wachezaji wenzake. Umeelewa? This tuzo wanaotoa tuzo wako na criteria zao. Umeona? Nyingi tu miongoni mwao ziko individually, kwenye numbers pia hivyo. Sasa kuna baadhi ya wachezaji pia wamesaidia timu zao kuweza kuchukua ubingwa. For instance, mchezaji kama Percy Tau nadhani unaweza kuona is there, anacheza ligi ya ndani. Sio?
Yeah.
Peter Shalulile kuchukua ubingwa kama alivyochukua ubingwa Young Africans ndani Namibia.
Shauri Namibia huyo.
Umeona bana, tofauti yao ni kwamba hao walikuwa kwenye Champions League au kwenye Confederation Cup. Then nafasi waliofika ilikuwa nafasi miongoni mwa nafasi pia nzuri na kubwa katika soka la Afrika. Kwa hiyo unajaribu kuangalia, sio yeye peke yake, wako wachezaji wengi wamefanya vizuri sana. Lakini kusema kwamba ni mchezaji wa aina gani, of course ni mchezaji mzuri. He's one of the best player ambao wameweza kutokea, mmoja kati ya wachezaji ambao wameweka legacy katika nchi, one of the player ambao pia wameweka legacy katika mashindano haya ya Confederation Cup, na makocha pia wengi wanatamani kuwa naye.
Kuwa naye.
Now I can see watu wengi wanazungumzia sana. Unajua, I don't believe in always in social medias. Mimi ni mtu wa kusoma na kupita tu. Vitu vingine vinakuwa vya ajabu sana.
Sorry mkongwe. Nataka niulize kitu hapo.
Unaniuliza mimi hapa?
Yes.
Okay.
Tukisema kwamba ni the best import kwenye mpira wa Tanzania itakuwa ni overstatement.
The best import.
Yes.
Mimi to me nasema is one of the best import. Yaani mimi naongeza kitu kimoja, is one of the best imports.
Maana yake ukimaanisha walishapita wengi huko nyuma.
Wapo watu of course yuko ndio nikatoa mifano na yakaniongezea, wapo wachezaji wamefika
Yeah.
Yani kwa kile, kwa sababu hao ambao tunafanya naye comparison zaidi wamefanya vizuri hapa nyumbani.
huko.
Umeelewa? Lakini Mayele kuna hatua amepiga
Afrika.
Ndio maana nikasema bado,
barani Afrika.
Okay.
hey, can you swala yeah.
Umeona, kwa sababu hao wote ukifanya comparison na walichokifanya kwenye michuano barani Afrika, yeah.
Yes. Let me tell you, let me ask you, can you deny ukiambiwa kuhusiana na ubora wa Emmanuel Okwi at his prime kuna ligi?
Ubora yes, ubora wa Okwi upo,
Of course he's one of Medi
Medi yes, lakini hao nasema wamefanya zaidi ndani. Sawa.
Ndio maana nikasema still
Lakini labda hapo wakati Okwi anakuwa na huo ubora wa ndani na nje amecheza kidogo, sio kwamba uwekezaji inawezekana ulikuwa ufanane na huo ambao Yanga unauweka sasa.
no kila kitu.
Yaani maana yake angekutana na uwekezaji huo, inawezekana labda Okwi angekuwa bora zaidi.
Regardless ya uwekezaji mzee. Yaani mimi hapa ninachozungumza, sawa. Sisi tunafanya comparison ya
Mayele na wengine.
yes na hao wengine. Umeona, kwa sababu uwekezaji ni uwekezaji, sawa. Na kufanya vizuri ni kufanya vizuri tu. Sawa. Kwa hiyo nafanya comparison hawa watu.
Ndio mimi bado anyways mimi nieleweke kwamba is one of them, is one of them kwa sababu I can't deny.
Kwa sababu wakati Okwi kwa mfano anacheza wachezaji wa kigeni walikuwa watano, leo Mayele anacheza wachezaji wa kigeni wa 12, maana yake hachezi peke yake, kuna watu wengine bora ambao wanamfanya yeye Mayele aonekane bora.
Yeah. Umeelewa? Umeelewa? Though
Yaani wewe unachotaka kusema ni kwamba Simba haikuwa bora.
Ndio. Sio kwamba haikuwa bora. Sijui kwamba Wilson ukishasema tu kawaida tu wachezaji wa kigeni watano na sasa wachezaji wa kigeni 12. Huo hapo peke yake kuna utofauti ambao
No,
Sasa
unauona.
yeah, mimi of course I understand una maana gani. I understand. Sasa hivi we can nunua wachezaji wengine tofauti kama saba na timu inaweza kuwa na wachezaji kadhaa wa kimataifa kutoka sehemu mbalimbali wanaokuzunguka. Haijalishi yote yote, bado respect itaendelea kubaki kwake. He is one of the player ambao kiukweli wameweza kuandikisha legacy yao katika nchi.
Ndio.
Before him Walikuwepo pia kina Ahmed. Kwa sababu huyo Medi tu naye kacheza kwenye Simba amefika finali tatu za, yani kwa robo finali tatu za nini za Champions League. The difference is huyu ni Champions League, huyu ni Confederation Cup. Bado tofauti ziko. Wewe umesema different wakati ule kwa watano, sasa hivi wako 12. Hizo ni tofauti tu.
Ndio.
Sio numbers. So it's one of them. Nobody and mimi siwezi kudeny performance alokuwa nayo Mayele kwenye season hii, siwezi kudeny.
Mayele.
Tena bahati nzuri zaidi, unajua Okwi at his prime, baada ya nani hapo akauzwa. Si nadhani unakumbuka, akauzwa kwenda Etoile Sportive du Sahel kwa pesa, tena pesa nyingi tu ambazo baadaye zilikuja kuleta mushkeli mkubwa. But nasema is one of them.
Okay.
Kushinda tuzo ni criteria ambazo zimewekwa na wahusika ambao wanaweka hizi tuzo za mchezaji wa ndani.
Sawa.
Samatta alishinda kwa criteria ambazo kwa zimewekwa kama mchezaji wa ndani. Hata yeye kama akipata nafasi ya kuingia tu katika hizo nomination is one of the best players ambao amekuja, sio? Unajua inapokuwa katika nomination umekuwa nominated, wewe ni miongoni mwa, so anything can happen, unaweza pia ukashinda. Do you understand? Ndio maana nikasema wako ambao ana compete nao ambao pia ukiangalia sisi watu wa kuangalia mpira kila siku, Raja yuko mchezaji yule striker wa Raja, nafikiri unamkumbuka ndugu yangu eh?
Yes.
Nani anaitwa yule kijana wa Raja yule bado huko? Moja kati ya wachezaji wazuri sana. Na hata striker Wydad Junior Tusambu pia kafanya pia vizuri sana. Junior Sambu wa Wydad Casablanca. Percy Tau ya National Ahli, na kuna striker mwingine National Al Ahli nani? Kahraba.
Kahraba.
Right. Wote wamefanya vizuri na wote ni one of the top scorers katika mashindano mwaka huu. Peter Shalulile.
Shalulile.
Wako wengi, so it's a criteria ambayo itamweka mtu kwenye nafasi ya kuweza kushinda. Sijui umeelewa vizuri. So anybody can win, but to be among nominees.
Unazungumza Hamza Kaba.
Hamza Kahraba. To be one of the nominees kwenye hii tuzo, kama upo wewe bado pia ni mshindi. You understand? Kushinda sema atakuwa anashinda mmoja mtu wa mwisho. Hiyo hayo ndio
Sawa.
Sawa, hiyo ime.